Tolewa kwa serikali pamoja na washirika mbalimbali nchini kujitokeza na kuwasaidia mayatima katika kaunti ya Lamu, kwani wazazi wao wamekosa fedha za kuwapa mahitaji yao baada ya kuathirika na janga la virusi vya korona. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Kijiji cha Kizingitini Lamu Mashariki, uchumi wa pekee unaotegemewa na wakaazi ni uvuvi wa samaki sawa na kilimo cha minazi.
Soko la samaki hakuna, biashara iko chini sana, so ni changamoto sana
Tumekosa usafiri wa mazao ya Kizingitini kama kamba kusafirishwa kwenda Uchina kule kutoka kwa matajiri Mombasa. Wamekaa samaki hawana soko. Leo wazazi wamekaa kwa kipindi cha miezi, hakuna samaki, hakuna kamba, huwezi kuuza.
Tangu korona kuingia nchini, samaki wamekosa soko, huku nazi zikikosekana, kwani msimu wa kuvuna umeisha, hali iliyopelekea wenyeji kukosa mapeni ya kununua chakula.
Bidi chakula mtoto sengine mchana anapata, sengine analala hivyo hivyo bila kupata chakula. Vigumu sana, hata sengine usiku nashindwa kulala kwa kufikiria mtoto.
Hapa tunapatana na watoto mayatima wakiwa na huzuni usoni, wanaishi na mzazi mmoja, hasa mama, na maisha yenyewe ni ya uchochole kutokana na kukithiri kwa utumiaji wa dawa za kulevya Lamu Mashariki.
ambao wazazi wengi pia wameingia katika masala ya drugs, wengine wamekufa kwa drugs, wanaacha mayatima, ndio hawa mama wanapata zile changamoto sana katika kuwalea.
Wanaume wengi wamepoteza maisha yao na kuacha watoto bila msaada thabiti. Kijiji cha Kizingitini kimeathirika pakubwa kiuchumi, na sasa shirika la uhisani la Qatar limelazimika kuwasaidia mayatima zaidi ya 100 wa kijiji hicho kwa kuwapa fedha kila mwezi ili kujimudu. Maeneo ya visiwani Lamu Mashariki kuna mayatima zaidi ya 400, huku wito ukitolewa kwa mashirika mbalimbali humo nchini kuingilia kati na kuwasaidia mayatima hawa, kwani wazazi wao wanakabiliwa na hali ngumu za kimaisha. Jina langu ni Rahma Rashid.